Mnapoongelea kupata mirabaha, watu wanaenda moja kwa moja, watakopata hela ni wale wasanii ambao wanasikilizwa sana, utapomtaja Diamond, Harmonize, Alikiba. Lakini kwa experience ni kwamba huko mikoani huko ambako ndo interior huko, wasanii wanaosikilizwa ni wale ambao huku watu wanawachukulia poa, lakini kule ndo wanapendwa na wanasikilizwa sana. Lakini sasa nyie mmeanza na majiji kule, muone pia mtakosa hela za hawa wasanii.
Sio kwamba tulivyoanza hivi au hayo maeneo machache ni kwamba hatutakwenda au kazi haifanyiki kwenye maeneo mengine. Kazi inafanyika kwenye maeneo mengine.
Okay.
Kwa mfano hivi sasa kuna utaratibu unafanyika ambapo tutaanza kunasa miziki, kazi za muziki kwa kupitia mfumo maalum kwenye redio.
Ndio.
Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna hii nyingine inaendelea kwenye bar, lakini pia kuna utaratibu mwingine unaendelea kunasa zile matumizi ya zile kazi kwenye TV na radio. Kwa hiyo naamini
Na mmewafungia kifaa au kuna mfumo mwingine?
kuna utaratibu unaendelea kati ya kuna mashirikiano yanaendelea katika taasisi tatu, COSOTA, Data Center na TCRA.
Lakini sasa hivi mfumo mlioweka ni mzuri pia na wenyewe kupata taarifa sahihi, sio za kudanganya.
Utatusaidia kupata taarifa, kuona kwamba TV ya Andrew imecheza miziki kadhaa kwa muda fulani, kwa hiyo watatakikana kuna nini. Kwa hiyo kutakuwa kuna taasisi tatu ambazo zitakuwa na huo mfumo ambao utasaidia sasa kunasa matumizi ya hizo kazi kwenye vyombo vya utangazaji.
Okay. Kwa lini sasa hiyo inaanza?
Nashindwa kwa
Au sasa hivi bado mnaendelea kutoa elimu? Watu wanataka kujua lini sasa mnaanza au imeshaanza? Wasanii wana matarajio makubwa Disemba kupata.
niseme tu tuko kwenye hatua za mwisho mwisho kabisa za kuanza kwa mfumo.
Okay. Kwa huo mfumo.
Kwa sababu kuna vitu vinatakiwa vifanyike kwanza kabla mfumo haujaanza.
Ni pamoja na hiyo kutoa elimu, kufunga hivyo vifaa.
Yes. Yes.
Au hata kabla ya kufunga vifaa itaendelea.
Tufahamu tuko kwenye hizo hatua za mwisho mwisho.
Okay. Uitikio ukoje wasanii tangu mmeanza kutangaza hii kwamba imeonekana mmekuwa serious sana, mmekuwa mkitoa sana ma trainer, mnakutana na wasanii na nini. Kuna mabadiliko yote katika swala la wasanii kuja kujisajili COSOTA? Idadi imeongezeka na kwa kiasi gani?
Nachoweza kusema ni kwa takwimu sina, lakini yes ndio zimeongezeka, lakini pia wenyewe wamekuwa wakitoa mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba watumiaji wa kazi zao wanawalipa mrabaha. Maana hata tulivyokuwa tunafanya kama wiki 3-4 zilizopita, tulikuwa tunakusanya maoni ya kanuni kadhaa, kanuni fulani ambayo tunairekebisha, walikuwa mstari wa mbele katika kusaidia kuelezea umuhimu na nini, na hata kwenye vipindi vya TV na radio wamekuwa wakisaidia kuna nini. Kwa angalau sasa hivi inaonekana kuna mashirikiano mazuri.
Swala la kulipa mirabaha pia ilikuwa imeonekana linachukua muda, pia wasanii walikuwa wanalalamika, wengine kulalamika kupata kiasi kidogo tofauti na nyimbo zao zinavyochezwa. Tatizo lilikuwa ni nini? Na kwa nataka nijue, yani kiutaratibu mnatakiwa kila wakati gani mwe mnawalipa hii mirabaha? Kila baada ya muda gani?
Ndio maana kuna mfumo unakuja. Huo mfumo utasema kwamba fulani muziki yake umepigwa kiasi fulani, kwa hata anastahili kulipwa kiasi fulani. Na kuhusu swala la mrabaha, huwa wanalipwa mara mbili kwa mwaka. Kanuni imesema mara mbili kwa mwaka.
Inaweza kuwa Juni na Disemba au inategemea
Licha kwamba ni kuanzia mwezi wa pili wa tatu na kipindi kingine mwezi wa saba mwezi wa nane. Kwa hiyo tunapokusanya tu kipindi hicho lakini pia sio kwamba ndio hivyo tu, lakini unakuta kuna watu bado wanaendelea kupata nje ya muda huo pia.
Okay. Okay. Na ile takwimu labda za miaka karibuni mmelipa mirabaha ya shilingi ngapi kwa wasanii wangapi?
Nakumbuka toka tuanze tumelipa karibu bilioni 1.6 hivi kama sikosei.
Tangu mwanzo lini?
Toka 2003
2003.
na bilioni 1 na point.
Ndio mlianza rasmi kulipa mirabaha.
Miraba hizo. Kwa hiyo changamoto inaweza ikaonekana ni kiasi kidogo, lakini changamoto ni uelewa masuala ya hakimiliki na intellectual property kwa ujumla, mambo ya miliki ubunifu. Sababu miliki ubunifu imegawanyika mara mbili. Kuna industrial property ambayo inasimamiwa na BRELA, alafu kuna copyright. Kwa hiyo uelewa wa haya masuala, ukimwambia mtu kwamba anataka muziki sio burudani peke yake bali ni kazi na ni biashara, kidogo inakuwa ngumu. Kipindi cha nyuma ilikuwa inakuwa ngumu kwa, lakini sasa hivi inaonekana kwamba ni kweli ni kazi na ni biashara. Kwa angalau kidogo hata ukienda kwenye kukusanya kwenye baa sasa hivi kwenye hoteli watu hawasumbui. Na kwa mfano kwa hapa Ilala tuna wateja karibu 37 ambao tumewapa leseni kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi. Lakini ukiangalia idadi ya biashara zilizopo hapa Ilala Kwa mfano nimesema baa ni 896, hotels na migahawa ni 805, supermarkets ni 6 na biashara kwa utaona yani kidogo changamoto ya uelewa, lakini kwa zile biashara ambazo zina mkono wa nje, kwa maana kwamba zimetoka nje zimeinvest Tanzania, au zina mtu partner mmoja katoka nje, wale kwenye kupanda kulipa mirabaha huwa hawasumbui, wanalipa vizuri tu. Na mfano hapa Ilala tuna benki ya Standard Chartered, maduka yale makubwa yote yanalipa mrabaha, Yote yanalipa mrabaha.
Supermarket. Supermarket yote hapa mjini.
Yanalipa. Kwa mfano zile Mlimani City, Mlimani City karibu zote wale wanalipa, Mr Price, Game wote wanalipa, na maduka mengine Brand House na wote wanalipa mrabaha.
Ambazo ni kama mangapi? Supermarket mnazo kama ngapi ambazo wanategemea?
Kwa wapi? Kwa hapa Dar
Kwa hapa Dar es Salaam.
zinazolipa zipungui 40.
40. Kwa hiyo Disemba tegemewa wasanii wataondoka na viburungutu si haba.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.